Naitwa Dorice Malle, ni mjasiriamali, innovator, yani mbunifu wa solutions mbalimbali za kiteknolojia na mambo ya financial inclusion. In short tunasema ni digital and financial inclusion specialist. Niko na kampuni ya iLink Limited ambayo inafanya biashara zake kama Mamamia Soko, Bima Quick pamoja na The Founder. Tunafanya kazi pia kupitia foundation ya Mama Mia's Foundation ambayo ni NGO ikiwa na pillar mojawapo kubwa ya digital and financial inclusion pamoja na women empowerment na kwenye upande wa SMEs, women and youth empowerment. Akaunti ya Pinki Mwanamke ya Mwanga Hakika Bank tulikutana nao miaka 2 iliyopita na tulifurahi sana. Ilikuwa ni moja ya akaunti ambazo au tuseme financial instrument ambayo tulikuwa tunaitafuta kwa muda mrefu sana, ambayo inatoa mikopo ya single digit, yani mikopo yenye interest ya single digit chini ya 10%. Hii Pinki account inatoa mkopo mpaka 9%. Hiki ndio kilikuwa cha kwanza kutuvutia katika solution tulizokuwa tunazitafuta kuzipromote kwa wajasiriamali wanawake na vijana nchini. Moja hapo ambayo ilituvutia sana na tukajiunga na Mwanga Hakika na kuanza kupromote hii product ya Pink kwa wajasiriamali wanawake wanaofanya biashara na sisi Mamamia Soko, ilikuwa ni urahisi wa kuwaelezea wanawake ni jinsi gani wanaweza kuweka akiba zao kupitia hii akaunti ya Pink na wakaweza kukopa. Ni rahisi sana. Mtu unaweza ukawa unasema unaweka akiba ya 100,000 kila mwezi. Hii 100,000 unayoweka kwenye kibubu labda ni nyumbani, mwisho wa mwaka utakuwa na 1,200,000, lakini thamani ya ile pesa mpaka mwisho wa mwaka unakuta imeshuka. Tunajua kabisa wakina mama, bei ya mkate mwanzoni mwa mwaka sio bei ya mkate mwishoni mwa mwaka au mwaka unaofuata, kutokana na tatizo la inflation, fedha inaenda inapungua sana thamani yake. Lakini ukiweka hela yako kama kibubu ndani ya Pinki, hii pesa itakuwa inaongezeka thamani kwa 4% kwa mwaka mzima, lakini 4% inalipwa kila mwezi. Kwa kama uliweka shilingi 100,000 au 1,000,000 ndani ya mwezi wa kwanza, mwisho ule mwezi utakuwa na 1,300,000 mfano. Mwezi unaofuata itakuwa ni ile 1,300,000 inawekewa tena ile faida yake, compounding interest ya kila mwezi inayolipwa, na inaongezeka, ongezeko linaenda inakuwa ni kubwa zaidi mpaka mwisho wa mwaka pesa yako inakuwa inaongezeka thamani. Kwa sio tofauti na ile kuweka nyumbani kama kibubu. Namba mbili ni kwamba ukitaka kukopa unaweza kukopa kwa haraka sana kwa kutumia pesa yako ile ile inatumika kama cash collateral. Kuna dhamana za aina mbalimbali. Kuna dhamana za viwanja, nyumba, dhamana unaweka gari, dhamana unaweka bond au dhamana unaweka tuseme kama una life insurance, bima ya maisha inatumika kama dhamana pia. Lakini cash collateral, yani dhamana ya fedha, ni rahisi sana kuitumia kwa sababu unakuta una pesa ya tuseme milioni 12 ndani ya mwaka mzima umeweka. Hii milioni 12 unaweza ukakopa mpaka 90% ya hii pesa, au hata kama umeweka ndani ya miezi 2, umeweka ndani ya mwezi mmoja huo wa milioni 1, unaweza kukopa 900,000 kwenda kufanyia biashara nyingine. Ukikopa huu mkopo unatoka ndani ya masaa 24, hauna usumbufu. Unaweza ukawa na shilingi milioni 10 yako ukasema nikanunue kiwanja. Ukinunua kiwanja uje upate kuitumia hiki kiwanja kama dhamana ya mkopo, utaratibu wake ni mrefu sana. Pesa hii hii utapata upitie kwa valuer mpaka mje mkopo uje kutoka. Ndio wale wanawake wanalalamika, benki wanasema watoa mikopo lakini hawatoi. Ni kwa sababu ya procedure zilivyo ndefu katika kupitia dhamana zingine. Lakini ukichukua milioni 10 hii hii baada ya kununua kiwanja ukaja kuweka Mwanga Hakika kwenye akaunti ya Pink, hii hela itakuwa inaongezeka thamani kama vile kiwanja chako kingeongezeka thamani. Lakini ukitaka kukopa immediately unapata mpaka milioni 9 kutoka kwenye milioni 10 ndani ya masaa 24 tu. Ndio uzuri wa kutumia cash collateral. Kwa una kibubu chako, pesa zako ziko salama na zinaendelea kuongezeka thamani, lakini una uwezo wa kukopa pesa za kufanyia biashara au kujitoa kwenye dharura fulani kwa muda mfupi, ukafanikiwa ndani ya muda mfupi tu pesa ikatoka, na huu mkopo una riba Ya 9% kwa mwaka mzima, na sio flat, ni 9% on reducing balance kwa kile kiasi kilichobakia. Kwa in short, hata ndani ya mwaka mzima utajikuta hujalipa 9% kamili, huwa zinashuka mpaka 6%, inategemea unailipa kwa muda gani. Kama utailipa ndani ya miezi 3, utairejesha ndani ya miezi 6, utarejesha ndani ya miezi 12. Inakuwapo ni on reducing balance. Kwa ni 9% kwa mwaka riba ya mkopo, lakini on reducing balance unajikuta pesa yako inapanda thamani kwa 4%, lakini wewe umekopa, hata kama ukiilipa unaweza kucheza mpaka kwenye 6% hivi, inategemea na urejeshaji wako kwa haraka, kwa sababu kadri unavyozidi kupunguza deni ile mkopo wako ndivyo riba zinavyozidi kushuka na zenyewe. Kwa unakuta umelipa kwa riba ndogo sana. Jambo lingine ambalo ni la haraka na zuri sana kwa hii, unapata Visa account card ambayo inakusaidia kuweza kufanya malipo yako popote pale ulipo. Na hiki kibubu tofauti yake sio kama fixed deposit accounts zilivyo. Fixed deposit unachukua amount fulani ya hela unaiweka, baada ya miezi 3 unaitoa. Hapana, tofauti ya hii ni kwamba leo na 150,000 naitupia kule, inaongezeka thamani. Nina 200,000 unaiweka kule, nina 1,000,000 unaiweka kule. Hata kama una mkopo bado unao service, bado faida zako zinaendelea kuongezeka kama kibubu chako. Una uwezo wa kuweka kidogo kidogo mara kwa mara, huku inaendelea kukuongezea kiwango cha wewe kukopa. Unaweza ukafikia hatua ulikopa, kumbe hela zako umeziweka, kibubu kimeongezeka zaidi, ukawa na uwezo wa kukopa zaidi, ukafanya adjustment ya mkopo, ukachukua mkopo mkubwa zaidi kufanya. Kwa mfano, unataka kununua kiwanja labda cha milioni 5, usitumie ile milioni 5 yako kununua kiwanja moja kwa moja. Chukua ile milioni 5, weka ndani ya Pink account Mwanga Hakika Bank, then kopa against that. Tanguliza kwa yule mtu unalipia kiwanja kidogo kama down payment, alafu unatumia hela yako labda kipato chako cha kila mwezi, labda ni mshahara wako, unalipia ile deni kidogo kidogo. Mwisho wa mkopo wako utakuwa una kiwanja na hela yako ipo, yaani vipo vyote kwa pamoja. Usitumie pesa yako kununua asset ambazo zinakaa muda mrefu. Weka kwenye financial instrument kama hii ya Pinki Mwanamke ndani ya Mwanga Hakika Bank, kopea kanunue kile kiwanja, service mkopo wako kutokana na kipato unachokipata kila mwezi kidogo kidogo. Ukimaliza mkopo, hela yako ipo na inaongezeka, imekuwa kwa thamani, kiwanja chako kipo na kinaendelea kinakuwa kwa thamani kubwa. Hivi ni vitu ambavyo tunajitahidi kama Mamamia Soko kuwaelimisha wanawake kuhusiana na financial inclusion, ambapo taratibu tunaanza kuwasaidia wanawake wengi wanaingia sasa kwenye mainstream ya ukopaji wa benki moja kwa moja, kutoka kukopeshana kule mtaani kupitia mikopo ambayo inawaumiza sana, yenye riba kubwa, wanachukuliwa vitu vyao, aseti zao zinachukuliwa, wanashindwa kuaccess mikopo mikubwa ya benki kwa kuwa hawana taarifa za kibenki za kukopesheka. Kupitia Mwanga unaweza ukaanza kidogo kidogo, hata kwa 200,000, 500,000, unajaribishia upate taarifa za kukopesheka na mrejeshaji mzuri, unakuza kiwango chako cha kukopesheka zaidi ndani ya benki kubwa. Tunawakaribisha sana wanawake wote wajiunge na Pinki Mwanamke, wafaidike kama watu wengine wanavyoendelea kufaidika. Asante.